Mungu akurehemu. Inua mkono wako, inua tu, asante. Inua mkono wako, simwangalie jirani yako. Siku ya mwisho kila mtu utajua habari zako mwenyewe. Hebu sema, e Mungu Baba. Uliyenyosha mkono, sema kwa ujasiri. Unatubu kwa Mungu wako, si kwangu. Sema, e Mungu Baba. Sema tena, e Mungu Baba, wewe unanijua, unayajua maisha yangu, unajua makosa yangu, unajua maovu yangu. Ni kweli nimekukosea kwa makosa makubwa ambayo wanadamu hawajui. Ningestahili kuhukumiwa saa hiyo hiyo, lakini kwa kuwa wewe Mungu ni mwema, haukunihukumu. Nipo leo ninaishi. Naomba kwa jina la Yesu, kwa hili neno ambalo nimelisikia leo, ninatubu mbele zako, ninaomba unisamehe. Sema, naomba unisamehe, nisamehe dhambi zangu zote za matendo na za maneno ninazokumbuka na nisizozikumbuka. Sijui siku yangu. Naomba unisamehe Mungu, na unisamehe pia pale nilipowakosea watu wengine, na mimi unipe neema niwasamehe walionikosea. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu sasa kwenye kitabu chako cha uzima. E Bwana Yesu, karibu ndani ya maisha yangu, naomba uniokoe na unipe neema nisiendelee katika maisha ya dhambi tena. Na upokea wema wako, nitakuheshimu, nitakuheshimu Mungu, unipe neema hiyo. Tulia. Baba, asante kwa yule aliyesali sala hii kwa moyo wake wote. Mungu, naomba umrehemu. Baba, naomba umsamehe kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba ukatupe neema watu wako wote waliofika hapa, kila mmoja afanye toba ya kweli. Ninawaombea Bwana wale ambao ni wadhaifu, ni wagonjwa waliopo hapa katikati yetu, presha, ugonjwa wa jina lolote. Hii ni ibada. Ninawaombea Yesu, naomba uwaguse, naomba uwaponye, waondolee hayo magonjwa kwa jina la Yesu. Waondolee hayo magonjwa kwa jina la Yesu. Ninaombea familia zao, familia zao wajalie ziwe na amani. Wabariki Bwana, wapate baraka na mafanikio. Waondolee kila roho za balaa na mikosi, na uondoe kila aina ya nguvu za giza katika maisha yao na watoto wao pia. Na waombea wazazi hawa wenye watoto wao, wako watoto ambao shetani ameingia katika maisha yao, wengine ni walevi, wameingia katika maisha ya madawa ya kulevya. Mungu, naomba uwarudishe kwako, warehemu na uwasamehe katika jina la Yesu Kristo. Ninawaombea watoto wanaosoma shule wa wazazi hawa na walezi hawa, wabariki wawe na akili mashuleni, wabariki wawe na akili mashuleni, wajalie kuwa na afya njema. Asante Mungu wa mbinguni kwa ajili ya maombi haya, na hata wale waliotufuatilia kwa njia ya mtandao wa Ebeneza 24, kwa jina la Yesu, Bwana akurehemu, Bwana akuponye na Bwana akuokoe. Kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru, na watu wa Mungu waseme amen. Na watu wa Mungu waseme amen. Kama we ni mtu wa Mungu sema amen. Mwambie umeelewa kusudi la wema wa Mungu juu, na akupe majibu. Mwambie ndugu yangu, umeelewa kusudi la wema wa Mungu?
Kusudi la Mungu la.
Mpe majibu. Amesemaje? Ni kwa kusudi la nini? Kusudi la Mungu la wema wa Mungu ni ili wewe ufanyeje? Utubu. Amen. Asanteni sana kwa kunisikia.